E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania. Tuko hapa na Watanzania wameweza bwana hapa kuposti. Hii ni picha ya Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Alafu nakuja na kuandika kwamba nilivyoona wapo kimya siku mbili hizi, nikajua mama lao amesharudi kwao kupika mrenda na ngozi za ng'ombe. Naona ghafla Jux anamposti tena, kumbe bado yupo bwana. Hapana, kwa kweli nguvu ya ziada lazima itumike. Nyonyo tunakupenda, ila rudi nyumbani kidogo au kasalimie. Anasema kwa sasa Watanzania tumekuchoka. Jamani Watanzania mawifi. Eti anasema alivyoona siku mbili tatu hizi kidogo amekaa kimya na nini, yale mapilika pilika amepungua. So huyu hapa anasema kwamba akadhani labda Priscilla karudi kwao. Lakini kumbe bwana binti bado yupo. So huyu hapa anasema kwamba wamesha eti wameshachoka kidogo, arudi nyumbani akasalimie. Eti nilizani kwamba amesharudi nyumbani kupika mrenda na ngozi za nini? Mrenda na ngozi za ng'ombe. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini mlenda wa ngozi za ng'ombe? Huyu akaja akasema kwamba si ndo wanapika na ngozi za ng'ombe na bamia na samaki, alafu akacheka. Duh, hiki chakula gani hiki? Ngozi za ng'ombe, bamia na samaki. Huyu akaja akasema kwamba ngozi za nguruwe. Huyu akasema pia kwamba woi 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 woi, kwa sababu kwamba haendi kokote, ameshakabidhiwa huyo. Kwamba bwana Priscilla haendi popote, na ndo hivyo tayari ameshakabidhiwa. Na of course, yani kila kukicha kwao ni bata tu. Huyu akaja akasema haendi kokote kwa sababu kwamba hatimaye penzi limepoa sasa. Washaingia kwenye mfumo, alafu wakacheka. Kwamba mwanzo walikuwa hawajaingia kwenye mfumo eh? Kwamba kwa sasa hivi ndo wameingia kwenye mfumo, kwa hiyo ndio maana wametulia. Inawaja. Akaja akacheka, anajiita Lilian Kush akaja akacheka, cheka usife na stress. Akaja akasema kwamba ndo kashazoea mwenzio na ameshahamia Bongo. Au akaja akasema kwamba sie kina nani jamani, anasema kwamba sie tumemkinai jamani. Akaja akasema pia kwamba na ugali wa muhogo. Huyu akaja anajiita Jezebel akaja akacheka kwa sababu kwamba anajiita Tina Tana. Akaja akasema wewe umechoka, wewe umeanza kumchoka mapema hii mpaka unaanza kumfukuza. Huyu akasema kwamba nawakaribisha kwenye nyumba ya utamu wake kwa sababu kwamba ukwe ukwe. Huyu akasema pia kwamba acha kumfukuza mchumba wewe. Wacha kumfukuza mchumba wewe. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi ninapomuona Jux na Priscilla moyo wangu unafurahi kweli kweli. Ya kuna watu ambao wanawapenda jamani, Jux na Priscilla, lakini kuna watu ambao wana roho mbaya. Unakuta wanalia kwa sababu kwamba asubiri kaka Jux mapenzi ya kifinish ndio atajua ni finished, au anasema kwa sasa acha waendelee kufinishiana, finish the people. Akaja akasema kwamba our online in-laws tujuane, kwa sababu kwamba nilichokielewa ni hiyo emoji ya kucheka. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba tuliosoma Cuba tunaelewa hili penzi haliendi popote pale. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Jux kwa huyu mwanamke aisa amepata chombo. Kuna watu ambao wanamkubali lakini kuna watu ambao wanakubali kishingo upande. Wanakubali mwisho wa siku tena wanakataa, tena wanakubali, tena wanakataa, wanakubali, wanakataa, yani taflan. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Jux mpe mimba huyo mtoto bwana, acha kumchekea chekea.
Hilo pia ni ombi kubwa sana la Watanzania walio wengi kwamba bwana Jux afanye hima aweze kumpa mimba mtoto. Haya bwana. Lakini Juma Lokole anasema Priscilla ndo alikuwa anapika chakula na Jux pamoja na familia wakapenda pia mkono wa Priscilla katika swala zima la mapishi. Kwa hiyo ndio maana hata familia ilimpokea na kumfurahia kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua nini maana ya mwanamke. Naona bwana, nini maana ya mwanamke. Na anapika, anafua, anafanyaje, yani kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kufanya anafanya Priscilla. Lakini kwa Karen Bujulu ilikuwa ni tofauti. Yeye akaja akasema kwamba hata kama kapika ndio aunguze ndizi, sijapenda. Anasema kwamba mimi lakini nimetamani. Kwa sababu kwamba bado ni beginner jamani, mpeni muda. Anasema kwamba mimi namtetea. Kwa sababu kwamba chakula kimenunuliwa hicho mawifi. Kwa sababu kwamba hizo sio za kupika yeye bali kaagiza. So hapa manake watu wanasema kwamba hicho chakula ambacho kinaonekana hapo cha ndizi na mishikaki na ndizi choma na mishikaki hizi. Watu wanahisi kwamba labda Priscilla amepika, lakini wanadai kwamba hajapika bali hicho kimeagizwa. So huyu hapa anasema kwamba hata kama kapika lakini bado ni beginner, kwa time ambavyo inazidi kwenda atazidi kuwa fundi zaidi na kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanywa, au sio? So by the way, hii caption ambayo imeweza kuandikwa hapa sasa hivi ndo nimeisoma, nimeielewa vizuri. Wanasema kwamba wifi wa taifa ameanza kupika mishikaki na ndizi choma. Anasema kwamba mke tunaye na tunatamba naye. Sidhani kama Karen hata kula mnavu alikuwa anaweza kwa jinsi ambavyo alivyo tu. So hapa huyu akaja akasema kwa nini mnavu jamani, ila wewe.